Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu mbalimbali ambayo basi yanakufunza, lakini kiroho pia mengine yanatutibu. Mimi ni Daniel Anthony Mwentu na siku ya leo na kualika tena katika kipindi cha Wito Wangu, ukiwa ni msimu mpya kabisa, na nikumbushe pia tukiwa tumeanza mwaka mpya kanisa, mwaka A, mwaka A wa kanisa, nami nakukaribisha tena tukianze msimu mpya wa kipindi cha Wito Wangu. Leo nipo hapa Kurasini katika nyumba ya masista wa shirika la Bikira Maria wa Imakulata ambao asili yao ni kule Mtwara katika jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, sehemu wanapoita Chikukwe. Hapa ndipo ambapo masista hao walichipukia. Na leo nipo naye Sister Agnes Mwanajimba, lakini wenyewe wanapenda kujiita Maria Agnes, ndio jina lake, na yeye ndiye ambaye basi tutaongea naye na kuzungumza naye kuhusiana na siku ya leo. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana.
Asante.
Na ni muda mrefu sana, pengine watazamaji walikuwa wanatamani kusikia kuhusiana na historia na kufahamu mengi sana kuhusiana na wito, hasa upande huu wa watawa wa kike. Kwa hivyo leo karibu sana, hamu yetu itakamilika natumai.
Mshukuru Mungu.
Amina. Nikukaribishe basi utufungulie kwa sala ili basi kipindi chetu kiende na baraka za Mungu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka na neema unazotujalia. Tunakushukuru kwa zawadi ya wito, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu ili atuangaze yote tutakayoshirikishana yawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, utuombee.
Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Sister, pengine mengi ningependa kuuliza kwa niaba ya watazamaji, lakini na kuona leo uko na furaha, ni furahi sana kwa siku ya leo. Sijui ni nini hasa kinachokufurahisha, alau tushirikishe furaha yako basi.
Basi furaha yangu kubwa ni kuona kwamba Mungu amenijalia afya njema na wito mtakatifu na maisha ya pamoja pamoja na masista wenzangu.
Oh, hapo hapo kwenye maisha pamoja na masista wenzio, nyinyi kama wanashirika la Bikira Maria Imakulata, hebu niambie mimi ambaye sifahamu kidogo, tufahamu kidogo tunapozungumzia Bikira Maria Imakulata. Wengine hatuelewi elewi Imakulata, hatujui ni neno la Kiswahili, ni neno la nini. Hebu tuambie ninyi ambao mnaishi karama hii ya Bikira Maria Imakulata.
Bikira Maria Imakulata ni Bikira Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Oh.
Yeye ndiyo msimamizi wa shirika letu.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi kama masista tunaiga nyayo za Mama Bikira Maria aliyekuwa mfano na wa maisha ya kitawa.
Oh.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndo karama ya shirika Bikira Maria mkingiwa
dhambi ya asili. Lakini karama kuu ni kuwalea wasichana na akina mama walio katika mazingira magumu.
Oho.
Ndiyo.
Na hayo ndio ambayo mnayafanya kama shirika. Na asili hasa ni wapi?
Asili ya shirika ni kutoka Poland, kwa sababu mwanzilishi amezaliwa Poland. Na alipoanzisha shirika ilikuwa ni mwaka 1854, lakini kwa Tanzania shirika limeanza mwaka 1972 huko Kilimarondo, jimbo la Nachingwea kwa wakati ule.
Okay.
Lakini baada ya muda majimbo yaligawanywa, basi kama majimbo matatu la Lindi, Mtwara na Tunduru Masasi. Sisi tukaangukia Tunduru Masasi katika parokia ya Nanjota.
Ndio.
Basi baadaye polepole tulivyokuwa tunaendelea kuongezeka, tukajenga nyumba Chikukwe, tukahamia Chikukwe, basi miito ikawa inaongezeka na watawa wanaongezeka.
Wanaongezeka. Na kutokea Chikukwe ambapo pale ndipo chemchemu ya Bikira Maria Imakulata ilianzia, wapi hasa sasa mlitanuka na wigo ambao uliendelea ilikuwaje?
Shirika baada ya kuwa tunaongezeka na Mungu anatujalia miito mbalimbali, tulianza kusambaa katika majimbo mbalimbali. Mojawapo ni jimbo kuu la Dar es Salaam, hapa nyumba ya Kurasini ambayo ndio Regional House, tuseme makao makuu ya utawala.
Oh.
Na baada ya hapo tena tulifungua nyumba jimbo kuu la Dodoma katika parokia ya Kongwa. Na baadaye tulienda jimbo la Same, Mwanga, tuna nyumba yetu pale parokia ya Yesu wa Huruma. Pia tuna nyumba Kilomeni, jimbo la Same. Tuna nyumba Mikumi ambapo ni jimbo la Morogoro.
Morogoro.
Kwa hiyo inafanya majimbo matano katika Tanzania.
Na ina maana kwa ujumla mna nyumba ngapi kwa hapa Tanzania?
Tanzania tuna jumuiya 10.
Jumuiya 10.
Ndio. Ambapo 4 zipo Tunduru Masasi, 2 Dar es Salaam na 4 zipo Dodoma na Morogoro na Moshi.
Watazamaji hawafahamu, lakini pengine tuwafahamishe zaidi kwa nini nakuuliza hasa masuala haya kuhusiana na shirika, lakini pengine ni wasaa mzuri sana wewe sasa kujitambulisha kwao ni nani na pengine uwaambie asili yako zaidi.
Mimi naitwa Sister Maria Agnes Mwanajimba kama mtangazaji ulivyosema.
Ndio.
Nimezaliwa Kondoa, parokia Haubi, mkoa wa Dodoma. Nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1974 na baba Julius Jumbe na mama Marcela Peter. Basi ni mtoto ambaye amezaliwa katika familia ya Kikristo kabisa.
Ndio.
Na naweza tu kujisifia kwamba wazazi wangu kweli walinilea katika maadili mazuri, kwani hata babu mzaa baba alikuwa ni mkatekista mwenye imani thabiti.
Oh.
Na pia babu mzaa mama alikuwa pia ni katekista. Kwa hiyo umekutana ni familia iliyo na misingi imara ya Kikatoliki.
Ndio.
Basi najivunia kwa hilo na nimetokea katika familia ya mtindo huu.
Na ni familia ya watoto wangapi?
Kwa kweli familia yetu ni watoto 12 ila kwa sasa tupo 10.
Ase? Watoto 12.
Timu ya mpira na reserve.
Na wewe ni mtoto wangapi kati ya hao?
Mtoto wa 9 katika familia.
Wa 9. Kwa kati ya wale wa mwisho mwisho wanaita vitinda mimba.
Ndio. Ndio.
Kati ya watoto 12. Hebu tuambie tu kidogo, pengine wewe ambaye ulizaliwa mwisho mwisho ulifanikiwa kukuta ndugu zako, kaka zako wengine na dada zako wakiwa wakubwa.
Ndio.
Iliwezekanaje hii katika kipindi hicho baba mmoja na mama mmoja kuwa na watoto zaidi ya 10?
Kwa wakati ule kwa kweli ilikuwa ni kitu cha kawaida, na kwanza ni familia ambapo watu walikuwa wanapendana na waliishi maisha ya kawaida kabisa. Tofauti na sasa watu wanakuwa na watoto watatu, wanne, lakini wanashindwa kuamudu. Lakini kwa wazazi wetu haikuwa hivyo. Wote tumelelewa vizuri kiimani, tumesomeshwa na tumekuwa na kila mmoja na kazi yake. Tunawashukuru sana kwa upendo wa wazazi.
Oh, wa wazazi.
Ndio.
Wewe ni mwanamke, ni mwanamama pia naweza tukasema hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tunaona umetuambia umetoka katika familia ya watoto 12.
Ndio. Ndio.
Lakini siku hizi tunaona mabinti wakiingia katika kasumba ya utoaji mimba, utumiaji wa vitu ambavyo vinaharibu uumbaji kama Mungu ambavyo anatuhitaji kama kanisa pia.
Ndio.
Wewe unazungumziaje hili?
Kwa kweli kwa hilo kwanza kama kanisa haliruhusu. Na kwanza kiafya pia kama ukiangalia kisayansi ni madhara kwa binti. Unaweza kupata kansa ya kizazi, unaweza kupata kansa mbalimbali. Kwa hiyo kimaadili ni sio kitu kizuri. Ningeshauri basi wanafanya hayo waache, watumie njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu ambaye ameruhusu. Ndio.
Nashukuru sister kwa ushauri mzuri, lakini pia tukiangalia umetuambia ni mwenyeji wa Kondoa.
Ndio.
Kondoa kule kuna makabila tofauti tofauti nafikiri.
Ndio.
Hebu tuambie asili ya kabila yako moja wapo. Pengine mimi siyafahamu makabila yaliokuwa kule.
Kabila langu ni Mrangi.
Mrangi.
Japokuwa kuna makabila mengine Wagogo, Wasandawe, Waburunge, lakini mimi ni Mrangi pure.
Pure kabisa.
Pure kabisa, na najivunia
Asili ya Warangi ni nini? Tamaduni zao pengine tushirikishe mbili tatu nasi tuwajue kidogo.
tamaduni za Mrangi kweli, anapenda sana ngoma yake ya asili.
Kwa hiyo inawezekana pia tungepata ngoma hapa walau ungetukumbushia enzi za kule Kondoa.
Kabisa. Kwanza nikisikia imedundwa tu, yani damu inachemka, nataka nikacheze kwa sababu jasiri aache asili.
Oh.
Ndio.
Pengine unakumbuka hata wanavyoimba maimbilizi ya ngoma?
Nakumbuka.
Tukumbushe basi moja. Ambao pengine ukiisikia hata ikipigwa sasa hivi hapo unaweza ukaacha kipindi ukaenda kushereheka na kuselebuka na ngoma ya asili.
Harubi ijino jira mpindi jo mtwarira ijuva inuka le tata inuka le iyo inuka tumtwarire ijuva.
Oh. Ina maana gani? Mimi nimesikia tu kwa ile juva.
Huu ni wimbo kweli wa matoleo kwamba ndugu tunaalikwa tukamtolee Mungu vipaji vyetu, sadaka zetu.
Aha.
Inuka ewe kijana, inuka ewe baba, inuka ewe mama, ukamtolee Mungu sadaka kama shukrani.
Oho.
Nimechukua tu ni wimbo ambao unaenda na rhythm ya kanisa.
Na rhythm ya kanisa, na inaonekana kwamba ni tamaduni ambayo pia hata kanisani inatumika kwa kule Kondoa
Wanaimba mpaka kanisani, na mimi huwa nikienda kule huwa napenda waimbaji kuambia ninajisikia nasali vizuri zaidi endapo mnaimba nyimbo za Kilugha.
za kilugha.
Yaani sio misa nzima, at least alau nyimbo chache.
Aha. Na hii pengine inaweza kama imechangiwa na malezi ya wazazi. Kwenu ilikuwaje nyumbani?
Kwa kweli kwa wazazi nawashukuru sana kwa sababu sisi tamaduni yetu toka mwanzo nilivyokuwa Wazazi walikuwa na ile tamaduni kwamba mtoto mdogo hata wakubwa, yani kila Jumapili lazima apelekwe kanisani. Kwa hiyo ile imetujengea kwamba maisha yetu ya kukua ni ya kiimani, ya sala. Na polepole kutoka ile imani ya wazazi, na kwamba inapofika miaka 3 na kuendelea, kila unapoenda kanisani ukirudi baba anakuuliza umesikia nini kanisani. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu ucheze ule vitumbua si bagia, lakini kumbuka kwamba uje useme neno kwa baba, na usiposema utakula chakula cha jioni.
Lakini usikilize neno la siku hiyo.
Kwa hiyo ile ituhamasisha kwamba na sisi tukue katika ile hamu ya kumjua Mungu. Ndio.
Inanikumbusha hadithi fulani, watoto waliingia kwenye misa ya watoto na ilikuwa wazazi wana tamaduni hiyo hiyo, wakirudi lazima useme umesikia nini kanisani.
Ndio. Yaani ni lazima. Bila hiyo
Sasa watoto wetu wa kisasa hawa waliporudi wakaulizwa, na lakini hawakuingia kanisani. Jibu walosema kwamba leo padre amefundisha kuhusu upendo. Sasa upendo wa nini?
nyakati
Yeye akawa amegeneralize kwamba alifundisha kuhusu upendo. Na kweli akiangalia injili ya siku hiyo ilikuwa inazungumzia msamaha.
inasema upendo.
Sasa hapo ndo baba alipoona hawa watoto wamenidanganya. Kwa hivyo malezi hayo ndio ambavyo alikulea wewe.
Hayo yalinilea na yakanipa chachu ya kuendelea kulipenda kanisa na kumpenda Mungu zaidi.
Hebu turudishe nyuma kidogo. Turudi mpaka ambapo furaha ya Mama Marisela ilipokuwa imetimia na Mzee Peter mwaka 1974.
Mzee Julius
Mzee Julius, yes, Julius Jumbe, sorry.
Jumbe.
Mwaka 1974 ambapo furaha yao ndio ilikuwa imetimia, mtoto wa 9 anazaliwa.
Ndio. Amezaliwa.
Hebu tuambie ilikuwaje, malezi yaliendaje na ukuaji wako ndani ya familia?
Kwa kweli, kwa sababu tayari nilishakuwa ni mtoto wa mwishoni, kuzaliwa kwangu basi ni masimulizi ya wazazi, walifurahia na mimi nilizaliwa kadogodogo sana, basi mwili nimepata ukubwani tu. Kwa hiyo basi katika kuzaliwa kwangu nilikuwa pamoja na kaka zangu na dada zangu, na sisi zamani hakukuwa na chekechea kama sasa hivi. Chekechea yetu ilikuwa ni katekisimu.
Oh.
Wewe mtoto mdogo ukishaanza kujua kutambaa au kusema mama, baba, basi unapelekwa shule ya dini. Kwa hiyo tuliendelea hivyo kukua katika familia, baadaye nikaenda shule ya msingi, baada ya shule ya msingi sasa katika kwenda kanisani huko ndilipokuwa nimetamani sasa na mimi nataka kuwa padri. Kweli sikutaka kuwa sister kwa sababu mimi nilizoea kuwaona mapadri. Hiyo ndio shida ambayo ilinikuta.
Kwa subiri kwanza hapo. Hebu hapo nipumzishe kwanza kidogo. Ukatamani kuwa padri na si kuwa sister.
Kwa sababu nilioona ni mapadre na vile wanavyoimba prefasio vizuri na wamevaa wamefunga mikono, nikasema na mimi kuna siku natamani kuwa niwe padre.
Kuwa padri
Kwa utoto sikujua maana ya tofauti kati ya padre na sister.
na sister.
Kwa hiyo mtoto wetu huwa anatamani anavyoenda kanisani nataka kuwa kama fulani. Na kwangu ilikuwa ni hivyo hivyo.
Ni nzuri hiyo. Kwa hiyo kutokea hapo maisha yaliendeleaje katika ukuaji huo na kutamani?
Katika ukuaji huo basi nikawa nilipofika darasa la 3 nikamwambia baba mimi nataka kwenda kuwa padri. Akaniambia nenda kwa paroko. Nilivyomwambia paroko akaniambia bado mdogo sana, maliza shule alafu utakuwa tu, kwa sababu paroko alijua nataka nini, ingawa mimi sikujua lengo langu.
Ndio.
Nikaendelea na shule mpaka darasa la 5 tena nikamwendea paroko, kwa sababu kwa bahati nzuri sikuwa na upadre wa Passionist wa Italiano.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kwenda darasa la 5 nikamwambia pia nataka kuwa padri. Akasema ah, umemaliza shule? Nikamwambia bado. Akaniambia maliza shule. Asema maliza la 7, nikaenda tena. Akaniambia andika barua. Kweli nilichoenda nyumbani nikachukua karatasi kachafu chafu nikaandika nataka kuwa padri, nikampelekea.
Padri.
Padri atazama hivyo kweli akanicheka. Maana alijua wazi kwamba huyu hajui anachotaka lakini ana nia fulani.
Ajui anachokiomba. Ndio.
Alinielekeza padri wa watu, akaniambia nitakupeleka kwa masista alafu baadaye atakuelekeza. Nikamwambia ah, mimi nataka kuwa padre. Basi. Yaani wakati ule kwa kweli tofauti na sasa hivi. Mtoto wa sasa hivi anakuwa na maamuzi ya haraka kujua vitu kuliko zamani. Mimi mpaka nimemaliza la 7 kweli akili ilikuwa haipo tu niseme.
Haipo.
Basi baada ya pale akanipeleka kwa sister mmoja. Basi sister akaniambia kwamba we bado mdogo, kwanza inabidi usome alafu ndo uende. Nikamwambia lakini mimi nataka kwanza niwe vile. Baada hapo sister akaniambia hapana. Nikamwambia basi tunasubiri matokeo yakitoka alafu baadaye tutaona. Na kweli matokeo ya darasa 7 yametoka, nimefaulu. Nikamwambia lakini mimi sitaki, nataka kwenda kuwa padri.
Kuwa padri.
Sasa nikarudi kwenda kwa paroko. Paroko akasema hapana, kwanza usome. Nikamwambia ah, nitachelewa. Basi walichoamua ni kumpeleka shule ya Homecraft. Ilikuwa ni miaka 3. Ingawa nilifikiri kwamba utapungua mwaka mmoja basi nitaingia. Nimesoma pale. Katika kusoma basi akili ikaanza kuja sasa. Kaanza kujua ha, kumbe padri na sister ni tofauti.
Tofauti.
Kumbe mimi sipasi kuwa padri.
Padri.
Basi pole pole nikaanza kujua na marafiki zangu, basi nikaanza kuona kwamba aha, sasa tofauti ya padri na sister ni hii. Wakati nasoma huko nilikuwa nasoma pale wilayani Kondoa.
Ndio.
Kutoka nyumbani ni kama lisali moja.
Basi toka pale nikapata ile magazeti, zamani ilikuwa ya Kiongozi na Mlezi.
Mm.
Gazeti la Kiongozi, ile shirika la Maria Imakulata walituma vipeperushi mbalimbali kutangaza shirika.
Ndio.
Sasa baada niliposoma nikasema mimi napenda shirika ambalo linafanana na msimamizi wa parokia yangu Bikira Maria Mkingiwa Dhambi Asili.
Wa parokia Bikira Maria Asili.
Nataka shirika hilo hilo. Toka pale basi nikamwambia paroko wa pale alikuwa ni Baba Vikaria, sasa hivi ni marehemu Padre Donasiano.
Mm.
Nikamwambia nataka kujiunga shirika, lakini nataka shirika ambalo ni la msimamizi wa parokia yangu. Akasema haina shida. Lakini shirika nitakaloenda lisiwe la kubaki mle, nirudi nyumbani kusalimia wazazi kwa sababu siwezi kubaki maisha yote ndani. Akasema haina shida yapo. Basi ndo nikachagua nikaandika mashirika matatu. Ile la Maria Imakulata Tunduru Masasi, la Wateresina Iringa na la Mbeya. Na majibu yote nikapewa karibu. Wakati nipo unasoma Homecraft mwaka wa kwanza.
Ndio.
Mwaka wa pili majibu yamekuja, nimekubaliwa. Sasa nikapeleka kwa wazazi. Mimi nimechaguliwa kwenda utawani.
Mtaani.
Anaambiwa hutaki kuwa padri tena? Nikamwambia hapana, haiwezekani. Basi baada ya pale ndo nikawa nimemaliza mwaka 90 hiyo Homecraft, nilisoma miaka mitatu ni ushonaji.
Mhm.
Baada ya pale nikarudi kwa paroko, bahati nzuri alikuwa ameshaondoka yule Muitaliano, akawa padri mwingine, Padri Ignace, na yeye sasa hivi ni marehemu, ni Mwafrika sasa.
Mm.
Akaniambia haina shida, kama unapenda basi ujaze fomu alafu uende kwa daktari, baadaye utafuata watakavyokuelekeza. Kweli mwezi wa 12 majibu yakaja, ninaitwa wakati wote ninapopata hii barua.
Mm.
Ndio safari yangu ya kwanza ya wito ilikuwa hivyo.
Ikaanza. Na kutokea huko mlitakiwa mwelekee wapi? Yani kutoka nyumbani?
Kutoka Haubi Kondoa nyumbani, ibidi nielekee Mtwara, Masasi huko na Njota.
Aisee, ni safari ndefu.
Lakini ni mahali ambapo nilikuwa sipafahamu na sipajui na wala sina mtu ninayemfahamu yoyote.
Mm. Na kipindi hicho ilikuwaje changamoto za usafiri? Maana miaka ya 90 na safari ya kutoka Kondoa kwenda Mtwara, sidhani kama usafiri ilikuwa ni rahisi kama kipindi hiki.
Sasa ishakuwa ni mwaka 94 Januari.
Ndio.
Kwa hiyo niliondoka nyumbani tarehe 25 Januari. Nilipoenda kwa paroko akasema nitakusindikiza mpaka Dodoma. Ukifika Dodoma baba askofu atakuonyesha njia ya kwenda Mtwara kwa sababu wenyewe wana ile mikutano ya maaskofu wanajuana. Ndio alichoniambia.
Mm.
Na kweli kutoka pale nilipewa mseminari mmoja anaitwa Zevlin Kijuu, alikuwa anasoma Segerea, alikuwa mseminari wa teolojia.
Mm.
Akaniambia kufuatana na huyu atakuonyesha mpaka mahali utapandia usafiri wa kwenda Mtwara.
Mm.
Na kweli nilipofika pale nikaenda jimboni, baba askofu akasema nitakupatia padri ambaye atakuonyesha ramani ya kwenda Mtwara. Nikapelekwa kwa padri mmoja anaitwa Agabiti Ndorobo, wakati huo alikuwa ni mlezi wa Bruda kule Dodoma.
Ndio. Mm.
Na sasa hivi ni askofu wa jimbo la Mahenge.
Askofu wa jimbo la Mahenge, ndio.
Kwa hiyo ndo akanichorea ramani, ukitoka Dar es Salaam utapanda meli, ukipanda meli unashuka Mtwara, kutoka Mtwara unachukua gari mpaka Masasi.
Aisee.
Ukifika Masasi mtafute Vika General wa jimbo la Tunduru Masasi, yeye anafahamu masista.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natembea kwa kutumia ramani japokuwa nilikuwa sijasoma.
Ulikuwa kama misionari sasa.
Yaani ni Mungu tu nasema anaongoza kila kitu.
Mm.
Hata mwenyewe sikuwa naogopa.
Meli mlikuwa unapanda wapi?
Nilikuja kupandia hapo wapi hapo feri hapo.
Mm.
Ilikuwa wakati huo ni Canadian. Meli ile za zamani.
Kwa unapanda meli mpaka Mtwara.
Nilipanda meli mpaka Mtwara mjini, nikashuka bandarini. Sasa nasikia tu watu wanasema Masasi Masasi, nikusikia Masasi nikadandia gari.
Mhm.
Hata siulizi. Ila kinachoniongoza ni ramani yangu.
Ramani, ndio.
Basi nimefika Masasi kama saa 1, nikauliza watu wa pale naenda mission. Kufika pale wakanipeleka kwa masista Migongo. Mimi kichwani kwangu mission ni kwa mapadri. Sasa nipeleka kwa masista namna gani? Sasa amenifungulia, unamtaka nani? Nikamwambia namtaka Padri John Bosco, vikaria wa hapa. Akasema hakai hapa. Nikamwambia ni wapi mission? Akasema mission gani unataka? Nikamwambia kwa mapadri. Akasema aha, rudi kule mjini alafu nenda juu. Hapo saa 2 tayari. Nikarudi nikaenda pale. Nilifika pale nikauliza askari mmoja, nataka kwenda kwa mapadri. Akaniambia nenda hapo pembeni. Nikapanda juu nikaingia. Nikakuta mapadri, sio mapadri, sikuwajua ni akina nani. Wamesimama nje wanaongea watu wawili. Nikawasalimia, tumsifu Yesu Kristo, wakanijibu.
Mm.
Nikamwambia samahani, mimi namtafuta Padri John Bosco. Akaniambia unatoka wapi? Nikamwambia Dodoma. Unamjuaje? Nikamwambia nimeambiwa na baba askofu. Unajua kwa mtoto unakuwa wazi tu.
Mm.
Baba askofu gani? Nikamtaja baba askofu Isuja, lakini amemwelekeza Padri Ndorobo, sasa hivi askofu.
Mm.
Akasema aha, unataka nini? Nikamwambia mimi nataka kwenda utawani, shirika gani? Maria Imakulata. Akasema basi unayeongea naye ndio huyu hapa. Yesu! Yaani kwamba yani sasa hamu nimefika pale ambapo mahali natamani.
Ulikuwa unatamani, ndio.
Nikaona kama ndoto zangu zimeshatimia.
Mm.
Basi akanikaribisha ndani, akaniambia basi nikupe maziwa. Nikasema sinywaji. Kwani kuna maziwa mengi? Nikasema kuna ng'ombe wengi lakini sinywaji. Soda nitakunywa? Nikamwambia si ule utoto utoto sasa.
Ndio.
Basi kanikaribisha ndani ya nusu saa, akawapigia redio kwa zamani hakukuwa na simu. Baada ya kuwapigia kweli akasema ni mtoto wetu, basi tutamfuata. Ndani ya nusu saa wakafika. Kafika mkuu wa shirika na wenzangu waliofika karibuni wawili. Basi wakanipokea safari kuelekea utawani. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Ndio hivyo ilivyokuwa. Ni safari ndefu.
Ni ndefu lakini
Ongera kwa kuwa misionari, maana naona ulipanda meli, ukavuka maji, ukatembea na nchi kavu.
asante. Kwa mara ya kwanza.
Sijui kama uko Mtwara pengine si ulimalizia na baiskeli
Nilienda na lori.
na lori.
Kulikuwa hamna basi.
I say, basi ni sehemu ya pia safari ya wito, na sisi tunafurahi unapotushirikisha katika hali halisi ya wito ambao ilikuwa inaonekana na matamanio kweli, unaona unatafuta, unapambana.
Ndio. Ya wito.
Ni jambo zuri sana. Hebu tuone, tumeona mashirika mbalimbali huwa yana hatua tofauti tofauti za kufikia nadhiri.
Ndio, ndio.
Kwa watawa huwa wanafanya nadhiri, kwa kufikia zile nadhiri, mashirika huwa na namna tofauti tofauti.
Ndio.
Bikira Maria mkingio wa dhambi ya asili, Bikira Maria wa Imakulata, SMI, shirika hili lenyewe ikoje, namna gani ambao wanawaunda na kuwafanya wakomae hawa watawa wa kike?
Mkulata. Kwa shirika letu tuna hatua tatu. Ya kwanza ni ukandidati.
Ndio.
Kwa sasa ni mwaka mmoja, alafu kuna upostulanti ni mwaka mmoja na unovisi ni miaka miwili, baadaye unafunga nadhiri.
Unafunga nadhiri.
Kwa enzi zetu ilikuwa ni mwanzo, hakuwa na system maalum. Mimi nilikaa miezi 6 nikaingia upostulanti, nikakaa miezi 8 nikaingia unovisi.
Kaingia.
Unovisi ni muhimu miaka miwili. Baada ya hapo unayafunga nadhiri ambayo unaitwa ni sister wa nadhiri za muda. Toka pale unaweza kukaa, katiba yetu inasema ni miaka 6 unafunga za daima, lakini kama upo una shida au upo shuleni nje ya shirika, miaka inaongezeka mpaka inafika 9 kama ya kanisa, sheria ya kanisa.
Aha.
Kwa hiyo sisi baada ya miaka 9 au miaka hiyo 7 kama huna shida yoyote unafunga nadhiri za daima.
Na kwa upande wenu ni vitu gani ambavyo vinaashiria kuwaona hawa watu? Yaani nikimuona mnovisi najua ni tofauti na mwenye nadhiri ya muda, na nikimuona mwenye nadhiri ya daima najua huyu ni tofauti na mwenye nadhiri ya kawaida.
Kwa mnovisi anakuwa na vazi kama hili, habiti ya kijivu na shela nyeupe. Ni habiti, ni kanzu ya kawaida ya muda wote, lakini kwa misa tunatumia habiti nyeupe na shela nyeupe. Na kwa mnovisi anavaa kama mimi hivi hivi, isipokuwa hana hizi alama hii na hii,
Aha, anakuwa ana pete na medali.
na pete na medali. Alafu kwa nadhiri za kwanza anakuwa tayari ana medali, alafu anapata katiba ya shirika na breviari, sala ya kanisa, vya kwake rasmi kama silaha zake katika maisha ya kitawa.
Ndio.
Kwa nadhiri za daima kinachoongezeka ni pete, kwamba sasa umejitoa kwa Kristo, umechumbwa na yeye kwa maisha yako yote.
Unakuwa mchumba safi wa Yesu Kristo.
Umeshaamua kujitoa mwenyewe kwamba ndio maisha niliyochagua na huyu kanisa ndio mume wangu. Kwa hiyo unakuwa mnajiachilia.
Oho, unajiachilia kwake. Sawa. Na kwako wewe sasa umetupitisha katika hatua hizo kwa ujumla ndani ya shirika. Natumai hatua hizo wewe ulishazipitia.
Ndio.
Hebu tuzungumzie hasa ambapo umekwisha weka nadhiri za daima na uko ndani ya shirika, lakini natumai kulikuwa na nyadhifa mbalimbali ambazo shirika lilikuwa likiona kwa karama ambao wanaona unayo, wanaona kabisa Agnes anafaa, hebu tumweke atusaidie hapa kulipeleka shirika.
Ndio.
Hebu tupitishe baada ya kuweka nadhiri za daima mwaka ule na baada ya hapo kuelekea katika utume, hasa ilikuwaje?
Kwa kweli mimi baada ya nadhiri za daima nilifunga tarehe 8 mwezi wa 9 2006. Baada ya kufunga nilipelekwa shule, nilienda kusoma high school, nilienda Mbeya.
Ndio.
Baada ya kumaliza high school nimerudi, nikaambiwa niende nyumbani likizo ya mwezi mmoja. Nimetoka likizo nikaambiwa passport hii hapa, umeambiwa uende Italy kwa shule. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo basi, kwa sababu nimeamua kuishi maisha haya, sikuwa sina budi kutii na kwenda, kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kulitumia kanisa na shirika. Kwa hiyo kama kiongozi wangu ananiambia na shirika linanituma, basi nilisema okay, niko tayari nitakwenda. Basi nimerudi tu mwezi wa ngapi, wa 9 wa 10 nikaondoka nikaenda Italy, nikaenda kuanza chuo kikuu cha Wasalesian. Nimesoma pale Don Bosco.
Don Bosco hao.
Nimesoma pale nikapata degree yangu.
Ile namaliza tu nikaambiwa inabidi urudi Tanzania, wanakuhitaji.
Ulisomea nini pale Salesian?
Nilisomea wanasema ni uchungaji kwa vijana, sema pastorale giovanile kwa Kiitaliano wenyewe, maana tulikuwa tunasoma mambo kwa Kiitaliano ingawa hatujui lugha.
Ah, okay. Ndio.
Ni uchungaji kwa vijana. Baada ya kumaliza nikaambiwa nirudi Tanzania, wanakuhitaji. Ni kawaida, nasema ndio nipo tayari, kama Mama Maria kila wakati alisema niko tayari, mimi mjakazi wa Bwana.
Nipo tayari. Ndio.
Basi nikarudi, nimerudi nikaambiwa kwamba basi nitakuwa makamu wa mkuu wa shirika hapa Tanzania.
Tanzania.
Na kwa wakati huo huo nikapewa pia kuwa mlezi wa masista wa nadhiri za muda. Nimekaa kwa hapo hiyo nafasi kwa miaka 3. Na wakati huo huo pia nikaanza kusoma Open University kwa ajili ya kusomea mambo ya education. Kwa hiyo nilikuwa nakimbizana na malezi, nakimbizana na huduma ya shirika na pia kujiongezea elimu kidogo.
Na huduma ya shirika.
Baada ya hapo nimemaliza tu mitihani, tukawa na mkutano mkuu wa shirika Uberlini mwaka 2017. Nimefika pale, basi mkutano umeisha, ulikuwa ni tarehe 1 Mei kwa mwezi mzima. Tarehe 17 basi tulimchagua mkuu wetu wa shirika. Baada ya kumchagua basi bahati mbaya yangu sijui nzuri yangu, na mimi basi nikachaguliwa kuwa mshauri mkuu wa shirika duniani.
Ndio. Duniani.
Kwa kweli ndio duniani. Ilikuwa kwangu sio rahisi kupokea hilo. Na nililia sana kwa kweli, kwa sababu ni kitu kwanza sistahili. Nilijiona ni mdogo kuliko wote. Mimi ni nani hata haya yatendeke kwangu?
Kwani kuna vigezo gani pengine ambavyo yawezekana vigezo ulikuwa umekidhi?
Nilikuwa sijui hata ilitokea nini, mimi nilijikuta tu kwamba wanataja jina, wanapiga kura, jina langu linatoka. Kwa kweli sikutegemea. Mimi kwanza nimetoka shule, nimeenda kushiriki mkutano kwa sababu ilikuwa nipo mlezi wa masista wa nadhiri za muda. Kwa hiyo mimi kura yangu ilikuwa ni kwenda tu kwenye mkutano.
Ndio.
Basi lakini baadaye wakaniambia unalia nini? Nikamwambia sasa mimi nitaweza kweli? Lakini kukaa Ulaya sikuwa nashangaa kwa sababu nimekaa kule miaka 4.
Ndio.
Basi lakini nikasema kama ni mapenzi ya Mungu basi acha tu nijaribu nitakachoweza. Mungu ndiye anayeongoza yote. Basi nikamaliza pale, nikarudi kufunga mizigo yangu, na nilikuwa sijamaliza mitihani yangu ya chuo. Nikaja nikamaliza. Baada ya kumaliza nikarudi sasa kwenye ile kabineti ya uongozi wa shirika. Kwa hiyo makao yetu yapo Roma. Nimekaa pale mwaka mmoja na miezi 6 au 8 hivi. Tena nikaambiwa nateuliwa kuja Tanzania. Kuja kwanza nikaambiwa nenda kafanye tuseme nini kama ukaguzi. Tulikuja na sister mmoja ambaye aliteuliwa kama delegate. Tukafanya utafiti hapa basi na ukaguzi mfupi. Baada ya hapo muda umefika wa kurudi, nikaambiwa usipande ndege, subiri. Basi mimi sikuwa na wazo yani kinaendelea nini. Baada ya tarehe 1 mwezi wa 3 2019 ndio mkuu wa shirika alipofika, basi akawa amenitangaza kuwa mkuu wa shirika hapa Tanzania kama mzalendo wa kwanza kwa mara ya kwanza baada ya uongozi kutoka kwa mama zetu wa misionari.
I see. Kwa hiyo shirika limeendeshwa kwa muda gani na wamisionari wa tuseme wamisionari sababu wamisionari ni mimi na
Kwa hiyo haya ndio yaliyotokea toka mwaka 1972, yani masista wazazi wetu kutoka Ulaya.
maana tukisema wamisionari ni mimi na wewe pia ni wamisionari.
Ndio.
Kwa kutokea wazawa wa Ulaya, shirika lilikaa tangu 1972 lilikuwa chini ya masista kutoka Poland.
72 ya masista kutoka Poland na Ujerumani.
Kwa hiyo wewe unakuja kulipokea kama mzawa wa kwanza mwaka 2019.
Kama wa kwanza 2019. Ndio.
Ni miaka mingi.
Mingi tulikuwa bado tunalelewa, hatujakuwa. Kwa hiyo sasa unaposhika kitu lazima lau.
Sasa kuna kitu nafikiri hapa inabidi tukione vizuri. Maana kama mzawa unapokea shirika kwa mara ya kwanza, nafikiri kuna vitu vingi ambavyo pengine wewe unaweza ukatushirikisha. Maana yake tukilizungumzia shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, Bikira Maria wa Imakulata hapa Tanzania, nafikiri utakuwa umeibeba historia kubwa sana.
Ndio.
Hebu tushirikishe kidogo yale ambayo umeyaona ulipoingia ndani ya shirika kama mafanikio, lakini pengine mengine kama changamoto. Hebu tushirikishe hayo kwanza.
Kwa kweli ninaweza kuongea mimi kama nafasi ambayo nilionayo. Kwa kwanza nilipoingia kwangu nilikuwa na hofu kubwa, kwa sababu sikuwa najua kwanza nini maana ya kuwa kiongozi, na nimezaliwa hapa sasa, hao watasema ninaweza kufanya nini? Kikawaida kwamba nabii hakubaliki nyumbani kwake, hata Yesu mwenyewe alimkataa. Lakini pamoja na hayo nikajua kwamba ni Mungu ndiye anayeongoza kila kitu. Kupokea kazi mpya Kwangu mimi kweli ni kitu ni kigumu sana. Kila kazi mpya huwa ninaogopa nitaweza kuifanya kadiri watu wanavyotaka kwa ufanisi. Basi lakini mwisho wake huwa nasema basi Mungu ndo anayeongoza, wacha nianze kazi.
Mm.
Nimeanza kazi tukisaidiana na huyo kiongozi ambaye amemaliza uongozi, amenionyesha kila kitu. Basi kwa kuwa kama kiongozi kweli kwangu ilikuwa sio rahisi. Na ukizingatia kwamba muda ule hawa mama zetu walikuwa wanaongea Kipoland, karibu nyaraka nyingi zilikuwa zimeandikwa kwa Kipoland.
Poland.
Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa kwanza uzitafsiri, mambo mengi sijui. Basi lakini hayo yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuliweza kuyafanya. Kile kidogo ambacho tunakijua tulikiendeleza basi ili tuweze kwenda. Na kwa wakati ule bado pia hata watawa walikuwa bado sio wengi kivile, ni wengi lakini sio kivile.
Mm.
Lakini kwa sasa wanazidi kuongezeka, sisi tunafurahi. Maana kanisa ni watu, shirika ni watawa.
Mm.
Kama kusipokuwa na watawa, shirika haliwezi kuendelea.
Shirika hakuna. Mm.
Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tunamshukuru Mungu, bado anatujalia miito, tunaendelea nao. Maisha yote yale kama kiongozi, magumu hayakosekani. Hata wewe kiongozi wa familia, baba, mama, magumu hayakosekani na changamoto zake, iwe padri, iwe askofu, hiyo ipo.
Mm. Ndio.
Lakini hiyo ukichukulia kwa mtazamo chanya, maisha yanakwenda.
Anakwenda.
Unaweza kuwa kiongozi, si watu watakao kupenda. Mwingine atasema huyu labda hiki, labda hiki, lakini tunaongoza sio kwa ajili ya kuangalia mwanadamu.
Mm.
Tunaongoza Mungu amekutuma kafanye. Ambacho mimi ndo namtanguliza hicho daima kwamba kama Mungu ameniita, yeye ameona kwamba nifanye kwa wakati huu, basi nafanya kadiri yeye anavyotaka. Na kwa sababu siko peke yangu, tuko na washauri, tuna mkuu wa shirika. Ninaposhindwa ninawauliza, ninawakimbilia. Na zaidi sana nakaa miguuni pa Yesu, yeye ndio jibu ya kila kitu. Basi kutoka pale napata nguvu, naendelea na maisha.
Tunafahamu magumu hayakosekani kama ulivyosema sister, ni kweli.
Ndio.
Na wapo wenye maneno waga wanakuwa wapo. Wachaguliwa ndo Mwafrika wa kwanza, Mtanzania wa kwanza mzawa.
Ni kawaida. Ni kawaida.
Penyewe hapa jamani ndo huyo tena ameshika huyo. Mm? Lakini tunamshukuru Mungu kwa yote.
Ndio.
Lakini pia walau utushirikishe kidogo mbali na changamoto hiyo ya kiuongozi ambayo umeizungumzia, lakini tunafahamu wewe ni mwanadamu na wengi wamekuwa wakijaribu kuangalia hawa mapadri masista wanaishi vipi katika hali ya kutokuwa katika nini, katika jinsi ambavyo Mungu alituumba.
Ndio. Ndio.
Historia inatuambia uumbaji wa kwanza mwanadamu akaumbwa wa kiume akaumbwa wa kike.
Wa kike.
Lakini sasa hawa kwa nini wameamua kuchagua kuishi, yani wameamua kuishi wao, yani mimi naishi ni mdada naishi mimi, na mimi ni mkaka ni mbaba naishi mimi kuwa padri.
Mkondo huu. Ni Ndio, ndio.
Kwa mtazamo huu kwako unazungumziaje maisha haya?
Ndio. Maisha haya kwa kweli ni kama maisha yote yale. Kwa sababu kwanza anaita ni Mungu.
Mm.
Mimi ninaitikia. Sasa kama naitikia, naitikia kwa uhuru. Ukipenda kitu utaishi vizuri, usipopenda utaishi vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuita kwangu nimeitwa nikiwa na mapungufu yangu. Nikiwa mwanadamu aliyekamilika, kwa sababu hata utaona hata kuwa padri au mtawa hauwezi kukubalika usipokuwa umekamilika. Yaani akili safi, mwili safi, kila kitu kiwe okay, ndio unapokelewa. Kutokana na ile, ili uweze kujishinda, utoe sadaka yako kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo changamoto zipo, watu wanaacha, wengine wanashindwa. Huu ni binadamu wa kawaida. Si hata katika ndoa watu wanakuwa wanasema wana nyumba ndogo, sio?
Mm, mm.
Ni kule kushindwa kuishi yale maisha adili. Tunashindwa kufuata ile njia kuu. Hiyo ipo, ni ubinadamu wa mtu pekee.
Mm.
Lakini kama maisha ni safi, ni mazuri na ninayapenda. Kama mimi sijajutia bado.
Na nafikiri kama mama mkuu wa shirika ninawiwa kukuuliza swali hili kidogo, natamani kufahamu. Umezungumza hapo kwamba wapo ambao wanaacha, lakini pia wapo wengine ambao wanaona hii njia siwezi kwenda nayo zaidi.
Ni kweli.
Lakini je, ndani ya shirika ukiwa kama mkuu wa shirika, tunafahamu zipo kesi mbalimbali, lakini pengine tunajiuliza ikitokea sister imetokea amepata ujauzito, shirika linamconsider vipi? Je, tunaendelea naye huyu mtu au tayari ameingia katika dosari?
Hapana, kwa kweli kwanza hata sheria ya kanisa tu haikubali.
Mm.
Na hata katiba yetu haikubali. Na hata katika hali ya kawaida, anayekuwa mtawa amejinyima ndoa, ameacha mume, ameacha watoto ili amtumikie Kristo.
Mm.
Sasa unapokuwa umepata ajali kama hizo, naweza kusema kama ajali, sio?
Mm. Ndio.
Pale ni moja kwa moja itafuata taratibu ya uondolewaji wa yule mtawa ili akaishi mtindo mwingine wa maisha ambao yeye ameuchagua. Kwa hiyo huwa anashauriwa, hapa ndugu, hapa huwezi. Kwa hiyo chagua njia nyingine ya maisha ili uweze kuishi kwa amani na furaha. Hii sio tena njia yako tena. Kwa hiyo kuna taratibu huwa zinafuata, alafu sister anaondolewa na kuwa raia wa kawaida, anaendelea na mtindo wa maisha.
Anakuwa raia wa kawaida. Kwa mapadri naona iko tofauti kidogo.
Huwa
Kwa mapadri naona ni kwamba padri atabaki kuwa padri milele. Yaani hata kama kanisa likaamua kwamba kutokana na haya na haya basi tutakufungia huduma za utoaji sakramenti kama padri, lakini bado yeye anabaki kuwa aha.
Yeye ni mpako wa Bwana, utofauti wake.
Kwa kuna tofauti, ila kwa masista ni kwamba ni nadhiri.
Sister, hizi ni nadhiri. Sisi ni nadhiri tu, ni ahadi.
Kwa hiyo kuna nafasi ya kwamba anaondolewa katika hali ya kuwa sister.
Kuna nyakati nyingine makosa kama hayo unaondolewa. Yaani tena kuna taratibu zake za haraka kabisa. Ila kuna makosa mengine inabidi mshauriane. Kwa sababu kuna mwingine anashindwa kufuata taratibu za maisha ya shirika, lakini pengine yeye hajielewi au pengine anajielewa.
Anashindwa kusali.
Kwa hiyo huwa anasaidiwa kushauriwa ili atafute mtindo mwingine wa maisha ambao utamfaa. Vinginevyo basi inaweza kuwa ni vurugu katika maisha yale ya jumuiya. Unajua maisha ya jumuiya ni watu kutoka nchi mbalimbali, makabila mbalimbali, tamaduni tofauti. Kuyaweka pamoja sio kazi rahisi. Kwa hiyo sasa pale tunaangalia ili tuwe na ile roho moja ya shirika na imani moja kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kutafuta utakatifu na utakatifu wa wengine.
Kabisa. Asante sana, umenijuza vizuri sana sister. Hebu tuangalie tena kwa upande mwingine, tuone namna ambavyo uinjilishaji tunapofanya nyinyi kama watawa wa kike wa shirika la Bikira Maria Imakulata, na hasa ukiwa kama mama mkuu, pengine unaweza kutuambia namna ambavyo uinjilishaji kwenu umekuwaje? Pengine ukakasi umekuwa mwingi au unaonaje hali ya uinjilishaji wa shirika lenu katika Tanzania?
Kwa sisi mpaka sasa kwa kweli tunaenda vizuri, kwa sababu sisi karama ya shirika ni malezi kwa wasichana na akina mama, lakini hatuishii tu karama ya shirika, bali pia tunakuwa na malezi ya watoto wadogo. Tukisema watoto wadogo, tuna vyama mbalimbali.
Ndio.
Tuna chama cha upendo ambacho kinajumuisha dini zote, naita chama cha upendo. Tuna chama cha Bernadeta, tuna chama cha kipapa kama majimbo yote yalivyonayo.
Ndio.
Kuna vijana club ambayo ni dini zote. Alafu kuna WAWATA, pia kuna chama tuseme cha Matumaini, ni wale ambapo wameathirika, huwa tunawasaidia angalau kuwapatia semina, mafundisho mbalimbali, na wakati mwingine nyakati za sikukuu basi nakula nao.
Oh, ndio.
Ni sehemu pia ya utume wetu, maana tunaangalia msichana au binti aliye katika mazingira magumu, na wanaopatwa na athari hizo ni wasichana na akina mama. Na tukija kwa upande mwingine, tuna hawa watoto wadogo kabisa chekechea. Kila jumuiya yetu ina chekechea. Hiyo ni kitu ambacho ni kama spirit ya shirika. Na pia katika kila jimbo hamu yetu ni kuwa na chama cha Maria, kwa sababu shirika letu limetokana na chama cha Maria, ndio baadaye ikaja ikawa shirika. Kwa hiyo ile spirit ya tuseme Marian spirit huwa tunatamani iende kila jimbo.
Aha.
Nafikiri hata Dar es Salaam tunayo hapo Kurasini. Jimbo la Tunduru Masasi tunayo, jimbo la Msame tunayo, jimbo la Dodoma tunao, Morogoro bado, kwa sababu tupo ni zaidi kwa upande wa shule.
Okay.
Kwa hiyo kupitia haya malezi ya watoto wadogo yanatusaidia pia kumuunda mtoto kimaadili ya kiimani zaidi akiwa mdogo. Anapokuwa mkubwa tunatembea naye zile sehemu ambazo tunafanya kazi. Hiyo ni kazi kubwa ya uinjilishaji na tunaona inaleta matunda mazuri.
Matunda mazuri.
Pia ukienda kwa waimbaji, masista wanajikita na waimbaji ili kuwasaidia kuwatia ile moyo kwamba hata sista anaweza kuimba, sista anaweza kufanya kazi hii. Kwa hiyo utakuta kanisa linakuwa hai daima.
Kuimba kwaya au vile vipaji binafsi?
Kufundisha hata kuimba, masista wanapokuwa kila wanapofanya kazi wanashiriki pia.
Aha.
Nafikiri hata hapa Kurasini wapo, lakini sio inategemea ni katekista nani yupo.
Oh, sawa.
Ambapo kila mara tunabadilisha, anakuja huyu kadiri ya hitaji la shirika.
Na kuhusiana na kujiunga na shirika, umezungumzia hapa kuhusiana na haya makundi ambayo mnajitoa kuyalea.
Ndio. Utume wetu tunaofanya.
Lakini je, inakuwa namna gani pengine mtu au binti akajisikia kujiunga na shirika lenu la Bikira Maria Imakulata?
Aha. Vigezo vya kujiunga na shirika letu kwa kweli ni kwanza, binti au Mkatoliki aliyepata sakramenti zote za zile za kuanza imani. Amebatizwa, pata komunyo ya kwanza, kipaimara.
Na kipaimara.
Hapo anaruhusiwa kuandika maombi ya kujiunga na shirika letu. Cha pili, walau awe na elimu Ya form 4. Tunaanzia walau form 4. Kwa sababu sasa hivi ulimwengu kidogo umeenda juu.
Siku hizi form 4. Umeenda juu kwa
Kwa hiyo form 4, form 6 chuo tunapokea. Inapokuwa inakuwa hali ni ngumu kabisa, aliyemaliza ufundi iliyokuwa na miaka 3 au 2 au unaolingana na elimu ya sekondari huwa tunampokea endapo ana nia. Maana unaweza kuchukua wa sekondari lakini amefeli. Lakini huyu ana wito, ana kipaji chake hichi. Kwa hiyo tunaangalia ile hamu ya mtu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo na umri tunaopokea ni miaka 18 kwenda juu. Mwisho ni miaka 25. Kwa sababu kama ipo shuleni mpaka chuo tunajua ataishia miaka 25.
Hata 25.
18 mpaka 25 tunamkaribisha utawani. Ndio.
Haya ni jambo jema, ngoja niangalie angalie. Pengine katika uzao wangu nami naweza nikapata wa kuja kuingia shirikani.
Tutafurahi maana kanisa bado linahitaji watenda kazi.
Na tukiangalia kwa upande mwingine, Mungu si mchoyo na hutukarimu na kutupa vingi sana.
Ndio. Ndio.
Lakini kwangu huwa naamini zile talanta ambazo alisema tusifukie, tusije tukazifukia, tuzitumie, na natumai na wewe pia alikugawia kama ni 1, 2, 3 au 5.
Aha. Mhm. Mhm.
Hebu tushirikishe basi, tuambie pengine ni zipi. Pengine kuna ambazo zilikuwa zikijitokeza lakini baadaye kutokana na majukumu zikapotea. Lakini hebu tukumbushe hata bwana, mimi ilikuwa hivi.
Kwa kweli mimi na kipaji changu ni ushonaji. Mimi mshonaji mzuri tu.
Shonaji.
Japokuwa bahati mbaya sijawahi kukifanyia utawani. Nimesoma lakini sijakifanyia. Na pili napenda kufundisha.
Oh.
Mimi ni mwalimu pia. Na pia kipaji cha ushauri wananiambia, lakini hata mwenyewe napenda kwamba ninapenda kuongea na mtu akiwa na tatizo, basi na ajisikie kwamba tatizo lake lina
Unaonekana.
no.
Unaonekana.
No.
Nabidi nitafute ushauri kweli na mimi.
Na hobi yangu nyingine ninapenda mazingira. Mimi kukiwa na ukijani, maua maua, ninajisikia uwepo wa Mungu zaidi, ile nature ya mazingira.
Okay.
Tunapokaa basi unaona maua, mimea, najisikia nipo nyumbani zaidi kwamba Mungu ameumba hii yote kwa ajili ya kutuwezesha sisi basi kuendelea na maisha. Kwa hiyo nafikiri ni hiyo.
Ni hayo tu.
Ehe.
Mimi sister sina mengi sana, lakini wakati naelekea kumaliza kipindi chetu nikukumbushe kidogo tu kama nilivyosoma katika historia.
Ndio. Mhm. Mhm.
Nitakukumbusha mambo mawili.
Mhm.
Moja, nikukumbushe jina lako ambalo walikuwa penda kukuita sana, Salala.
Ah, mhm.
Unakumbuka?
Ndio.
Hebu tuambie maana yake nini? Na kwa nini walikuita Salala kipindi hicho?
Kwa kweli sisi katika kabila letu sisi ni Warangi kutoka Kondoa, Haubi. Warangi kabisa wale wa asili. Kila mtoto anapozaliwa huwa anapewa jina lile la pili. Yaani kuna la ubatizo ile la kawaida, alafu la pili la kilugha ambalo linamaanisha mazingira gani umezaliwa au wakati gani. Mimi naitwa Salala kwa sababu nimezaliwa Mei, kipindi kile cha manyunyu. Kwa hiyo ile manyunyu ya mvua nimezaliwa mimi ndo nikaitwa jina hilo. Kwa hiyo maana ya Salala ni hilo.
Nilikuwa nakukumbusha tu kabla sijafunga kipindi changu, lakini la pili ambalo nikukumbushe, ulipenda kutumia kauli hii ya Mtakatifu Agnes ambayo inasema yeye peke yake namtumainia, yeye tu nampa nafsi yangu na moyo wangu wote.
Aha, ndio. Mhm. Wote.
Kwa nini uliamua kuchagua hii?
Niliamua kuchukua hiyo kwa sababu mimi toka mwanzo nilitamani kuwa mtawa, kumtumikia Mungu. Na baada ya kufika utawani, nilifurahi sana kwamba nia yangu imetimia. Na baada ya kuishi maisha yale ya pamoja, ni maisha ambayo nimeyapenda sana na wala sijajutia na mpaka leo sijajutia. Kwa hiyo hamu yangu ni kuishi na Yesu milele.
Asante. Na uishi naye na kudumu naye, mimi nakutakia kila la heri.
Amina. Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama ambavyo basi umeungana nasi toka mwanzo hata hapa tunafikia tamati wa kipindi chetu cha Wito Wangu. Leo nilikuwa katika makao makuu ya kiutawala ya nyumba ya shirika la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili hapa Kurasini, karibu kabisa na uhamiaji, na ndipo ambapo pana makao makuu ya shirika hili ambapo asili yake ni kule Chikukwe katika jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, lakini ni mkoa wa Mtwara. Mimi sina mengi sana, ni Daniel Anton Lingwentu ambaye nimekushirikisha mengi sana katika kipindi chetu cha Wito Wangu, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Alex Edmund, na mimi nimefurahi sana siku ya leo. Sijui wewe utafurahi lini, lakini nikuache ukiwa mwenye furaha. Endelea kutafakari wito wako, utakapoamua niite, tutazungumza. Tumsifu Yesu Kristo.